Wazee 24 wa Yesu mkato, sio wazee wa mila wala wa kijiji nukta. Wazee wanafanya kazi ya kikuhani na kifalme nukta. Wanamsifu na kumwabudu Mungu nukta. Fungua semi. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi mkato, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele mkato, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi. Funga semi nukta. Wanaomtolea Mungu sala za waamini nukta mkato. Fungua semi. Hata alipokitwaa kile kitabu mkato, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo mkato, kila mmoja wao ana kinubi mkato na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato mkato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Funga semi nukta. Viti vyao ni alama ya kutawala dunia nukta mkato. Taji zao ni alama ya kushiriki enzi ya kifalme ya Mungu nukta mkato. Namba 24 za makuhani wa Agano la Kale nukta mkato. Namba 24 ya makuhani wa Agano Jipya, mitume 12 na makabila 12, payote 24 nukta. Amina.
Amina.
Amen.
Amina, baba mzee wa Yesu.
Anna Mlivuna utusomee Mambo ya Nyakati wa Kwanza 24 mstari wa kwanza mpaka wa 19.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 19. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Na zamu za wana wa Haruni ni hizi nukta. Wana wa Haruni nukta mkato, Nadabu mkato, na Abihu mkato, na Eleazari mkato, na Ithamari mkato nukta. Mstari wa pili. Lakini hao Nadabu na Abihu walikufa kabla ya baba yao mkato, wala hawakuwa na watoto nukta mkato. Kwa hiyo Eleazari na Ithamari wakafanya ukuhani nukta. Akawagawanya Daudi mkato, na Sadoki wa wana wa Eleazari mkato, na Ahimeleki wa wana wa Ithamari mkato, katika utumishi kwa kadiri ya usimamizi wao nukta. Mstari wa 4. Wakaonekana wakuu wengi wa wana wa Eleazari kuliko wa wana wa Ithamari nukta mkato. Wakagawanyika hivi nukta mkato. Wa wana wa Eleazari kulikuwa na 16 mkato, waliokuwa wakuu wa mbari za baba zao nukta mkato, na wa wana wa Ithamari mkato sawa sawa na mbari za baba zao mkato 8 nukta. Mstari wa 5. Ndivyo walivyogawanyika kwa kura mkato, wao kwa wao nukta mkato. Kwani kulikuwa na wakuu wa patakatifu mkato, na wakuu wa Mungu mkato, wa wana wa Eleazari mkato, na wa wana wa Ithamari pia nukta. Mstari wa 6. Naye Shemaya mkato, mwana wa Nethaneli mkato, mwandishi aliyekuwa wa Walawi mkato, akawaandika mbele ya mfalme mkato, na mbele ya wakuu mkato, na Sadoki kuhani mkato, na Ahimeleki mkato, mwana wa Abiathari mkato, na wakuu wa mbari za baba za makuhani mkato, na za Walawi. Ikatwaliwa ya Eleazari mbari moja ya baba mkato, na moja ikatwaliwa ya Ithamari nukta. Mstari wa 7. Kura ya kwanza ikamtokea Yehoiaribu mkato, na ya pili Yedaya nukta mkato, Ya tatu Harimu mkato. Ya nne Seorimu nukta mkato. Ya tano Malkia mkato. Ya sita Miyamini nukta mkato. Ya saba Hakosi mkato. Ya nane Abia nukta mkato. Ya kenda Yeshua mkato. Ya 10 Shekania nukta mkato. Ya 11 Eliashibu mkato. Ya 12 Yakimu nukta mkato. Ya 13 Hupa mkato. Ya 14 Yeshebeabu nukta mkato. Ya 15 Bilga. Ya 16 Imeri nukta mkato. Ya 17 Heziri mkato. Ya 18 Hapisesi nukta mkato. Ya 19 Pethahia mkato. Ya 20 Ezekieli nukta mkato. Ya 21 Yakini mkato. Ya 22 Gamuli mkato. Ya 23 Delaya mkato. Ya 24 Maazia nukta. Mstari wa 19. Huu ndio usimamizi wa wao katika huduma yao mkato. Waingie nyumbani mwa Bwana kwa kadiri ya agizo lao mkato, kwa mkono wa Haruni baba yao mkato, kama Bwana mkato Mungu wa Israeli alivyomwamuru nukta. Amen.
Amina.
Huu ndio usimamizi wao
Amina.
katika huduma yao,
Amina.
waingie nyumbani mwa Bwana
Amina.
kwa kadri ya agizo lao,
Amina.
kwa mkono wa Haruni baba yao,
Amina.
kama Bwana Mungu wa Israeli alivyomwamuru.
Amina.
Yohana anaona kanisa la mbinguni
Amina.
ambalo alikuwa na vyeo
Amina.
lenye huduma na karama.
Amina.
Anaona wazee 24 wenye kutawala kanisa hilo la mbinguni,
Amina.
akawataja na majina yao.
Amina.
Sasa tunapokuja
Amina.
tunaona katika Agano Jipya na Agano la Kale.
Amina.
Katika Agano la Kale hapa tumesoma wana wa Haruni pamoja watoto wake waliozaa wajukuu wa Haruni kuwa makuhani.
Amina. Amina.
Sasa tunakuja kuona makabila 12 ya wana wa Israeli
Amina.
katika Agano la Kale,
Amina.
na katika Agano Jipya tunaona mitume 12.
Amina.
Mitume 12 ukiwachanganya tunakuja kukuta kanisa la mbinguni.
Amina.
Amen.
Amina.
Tunakuja kulikuta kanisa la mbinguni
Amina.
lenye wazee 24
Amina.
waliolikalia kanisa la mbinguni.
Amina.
Yesu ni mwema sana.
Amina. Kanisa, piga makofi mazuri kwa baba mzee wa Yesu.
Leo kanisa limepoteza mwelekeo,
Amina.
halipo kwenye huduma,
Amina.
ipo kwenye vyeo, vimekuwa kama ni utawala fulani,
Amina.
lakini kanisa linatakiwa liwe ndani ya huduma.
Amina.
Kanisa lihudumie watu.
Amina.
Msomaji, tunaenda kusoma Ufunuo 21.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 21 na mstari wa 14. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Na ukuta wa mji ulikuwa na misingi 12 mkato. Na katika ile misingi majina 12 ya wale mitume 12 wa Mwanakondoo. Nukta. Amen.
Amina.
Amen.
Amina baba mzee wa Yesu.
Tumeona makalia 12.
Amina.
Ya wana wa Israeli.
Amina.
Na mitume 12.
Amina.
Na mitume 12.
Amina.
Wakitambulisha kwamba
Amina.
ni wazee 24.
Amina.
Kanisa letu halina cheo.
Amina.
Kwamba niitwe fulani, niwe fulani.
Amina.
Halina cheo.
Amina.
Ina huduma.
Amina baba mzee wa Yesu.
Ya kuhudumia watu.
Amina baba mzee wa Yesu.
Watu wapate kupona.
Amina.
Kanisa la mbinguni halina cheo.
Amina.
Lina msifu.
Amina.
Lina mtukuza.
Amina.
Na sisi Yohana ametuelekeza vile kanisa lilivyo.
Amina.
Kwa sababu kuna watu wana kiu ya kuwa na cheo.
Amina.
Kanisa la mzee wa Yesu halina vyeo. Tusome.
Kanisa la mzee wa Yesu halina vyeo. Kanisa la mzee wa Yesu halina vyeo mkato, bali lina huduma ya wazee 24 tu na karama kwenye mabano vipawa mbalimbali nukta. Kama wewe unataka vyeo katika kanisa hili, unajipotezea muda, tafuta pa kwenda uhai nukta. Amina.
Amina.
Kama wewe una kiu ya cheo,
Amina.
naona unapoteza muda wana wai.
Amina.
Ukatafute makanisa yenye vyeo.
Makanisa yote piga makofi mazuri.
Bali kanisa la mzee wa Yesu liko mbinguni, halina cheo. Linataka watu wenye huduma.
Amina.
Watu wenye uchungu kuokoa binadamu aliyefungwa.
Amina.
Kama wewe unasema,
Amina.
mimi hapa nimefika nipewe cheo.
Amina.
Unampiga vita na ule mtumishi uliyekuta pale.
Amina.
Unamsukuma na makalio asema ni mtowepo.
Amina.
Unapeleka maneno ya utapeli tapeli.
Amina.
Umejipendekeza pendekeza.
Amina.
Unaona sema umechelewa.
Amina.
Tafuta ujazwe Roho Mtakatifu.
Amina.
Uanze kuponya watu.
Amina.
Uanze kufanya miujiza.
Amina.
Ndio kanisa la mzee wa Yesu.
Amina.
Kama wewe unahitaji sema niwe na cheo wanivalishe na nyota, mimi naona sema unachelewa.
Amina.
Unachelewa kabisa.
Amina.
Wai nyumbani.
Amina.
Wai nyumbani.
Amina.
Mbona unapoteza muda?
Amina.
Hii ni mwongozo wa kanisa hili.
Amina.
Hii karatasi ni mwongozo wa kanisa.
Amina.